Lakini nimshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi Young Africans kusimama hapa katika viwanja vitakatifu vya Ikulu. Mafanikio haya ambayo Young Africans imeyapata ni sehemu mojawapo ya hamasa ambayo Mheshimiwa Rais umekuwa ukieleza siku zote. Ulitutia moyo, ulitupa maneno ya faraja, ukatuongoza, ukaweka fedha kwa ajili ya vijana wetu katika kila goli ambalo lilikuwa linafungwa katika mashindano haya ya kimataifa. Na matokeo yake kila pesa uliokuwa ukiitoa Mheshimiwa Rais inakwenda kwa wachezaji na wanakuwa motivated, wakavuka hatua ya mtoano, wakaingia hatua ya makundi. Young Africans imekuwa kiongozi wa makundi katika hatua ya CAF Confederation kwa rekodi ya point 13. Mheshimiwa Rais akaongeza thamani ya kila goli baada ya kuingia robo finali. Young Africans ikaenda kushinda katika ardhi ya Nigeria na kurudi hapa nyumbani ikiwa na ushindi. Mheshimiwa Rais akaendelea kutupa hamasa. Young Africans ikaenda hatua ya nusu finali, ikapambana na timu ya Marumo kutoka South Africa, ikawafunga nyumbani na ugenini. Mheshimiwa Rais akasema haitoshi, naongeza thamani na kuwa milioni 20 kwa kila goli. Young Africans ikapata magoli hapa katika ardhi ya Tanzania, lakini tukaenda pia kupata ushindi katika ardhi ya Algeria, jambo ambalo ni la kihistoria katika mchezo wa fainali. Hamasa hii Mheshimiwa Rais ulikuwa ukiitoa imewapa nguvu sana vijana ambao wako mbele yako, na leo kwa mara ya kwanza klabu kutoka Tanzania inavaa medali ya CAF Confederation. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, awadi hii ambayo leo tunasimama mbele yako ni haki yako kuliko mtu yeyote aliyokuwa hapa. Bila uongozi wako imara, bila mwongozo wako Mheshimiwa Rais, bila nasaha zako, bila miongozo yako, tusingefika hapa leo Young Africans. Tumepata msaada mkubwa Mheshimiwa Rais wakati tunakwenda Algeria. Kabla ya kwenda tulivyo qualify kucheza mchezo wa finali, Mheshimiwa Rais akasema zile pesa tu hazitoshi, nitawapa na ndege ya kuwafikisha katika ardhi ya Algeria. Sio ndege tu, ni Boeing Dreamliner. Lakini tukapewa best, kakaangu Matindi akatupa best pilot. Wote mliokuwa kwenye safari. Mheshimiwa Rais, pilot alishusha ndege Algiers, hakuna mtu alitarajia kama ndege ile imeshuka. Tumeshangaa, tumefunga breki. Tuwapongeze sana ya Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais haikutosha, akatupa nafasi baada ya kupata matokeo yale nchini Algeria, baada ya kukosa ubingwa kwa taratibu za kikanuni. Tuiweke sawa hapo. Magoli mawili moja tumefungwa nyumbani, lakini tumekwenda kule tumeshinda goli moja katika mechi ambayo haikuwa mechi ya football, ilikuwa ni mechi ya vita. Mheshimiwa Rais, vijana hao waliokuwa mbele yako walipigana vita ambayo wachache waliweza kuiona kwenye TV, lakini watu waliokuwa kwenye ardhi ya Algeria watakuwa ni mashahidi. Kabla ya kupata penalty, kabla ya goli kufungwa la penalty, zilipigwa fataki pale, watu wakafikiria uwanja umevamiwa. Lakini ilikuwa ni psychology ya kuwatoa wachezaji wetu mchezoni. Mchezo ule uligubikwa na kila aina ya vioja, naweza kusema. Nafikiri president wetu Wallace Karia alikuwa shahidi pale, na wao pia walikuwa very disappointed kwa kitu ambacho kilitokea. Lakini pamoja na hayo, tuwapongeze vijana hawa, tuliweza kushinda mchezo huo pamoja bila. Mheshimiwa Rais akaona haitoshi, akatupa nafasi leo kuja katika ardhi hii takatifu, kuja kufikisha na kuwapa neno la hamasa vijana hao waliotuheshimisha taifa letu la Tanzania. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii ambayo umetupa. Aidha, tuipongeze sana Wizara yetu ya Michezo, Baraza la Michezo la Taifa, lakini kwa kipekee kabisa Federation ambayo imekuwa ni mchango mkubwa sana katika maendeleo ya soka katika nchi yetu. Kama ulivyotualika Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa mwaliko huu, nami nichukue fursa hii kutambulisha watu wachache tu ambao wamefanya vizuri Mheshimiwa Rais na kuipeperusha bendera ya Tanzania. Ianze kwa uongozi ambao umekuwa imara kabisa. Arafat Haji, makamu wa rais wa klabu ya Young Africans. Huyu ndio makamu wa rais wetu, kichwa, the heart of our operation. Hongera sana Arafat. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima niwatambulishe wajumbe wa kamati ya utendaji ambao wametufikisha hapa leo. Gerard Kihinga, Seif Gulamali, Yanga Makaga, Rogers Gumbo, Munir Suleiman, Alex Ngai. Mheshimiwa Rais, hawa ndio viongozi wetu waliotufikisha hapa. Lakini kwa kipekee hatuwezi kumsahau mdhamini wetu mkuu katika mashindano haya CAF Confederation haya iliyokuwa chini ya Mr. Ghalib Said Mohamed. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako nimtambulishe le Professor, Professor Nabi pamoja na benchi lake la ufundi wamefanya kazi kubwa sana Mheshimiwa Rais, bila wao tusingefika hapa. Kwa kipekee kabisa nitambue wachezaji wetu wote kama walivyotambulishwa mwanzo, wakiongozwa na Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, kijana kutoka Tanga Umakorora, fanya kazi kubwa sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia katika mashindano haya Mheshimiwa Rais, tumepata mfungaji bora wa kombe hili la Afrika la CAF Confederation, Fiston Kalala Mayele. Lakini kwa kipekee kabisa Mheshimiwa Rais, tumempata golikipa bora wa mashindano haya, naye ni Djigui Diarra. Mheshimiwa Rais, Young Africans pia imeweka historia ya kuwa na kijana mdogo aliocheza fainali hii, Clement Mzize. Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe tena Clement Mzize na kuomba usimame. Lakini Mheshimiwa Rais, tunaye pia Toto Tundu, Bernard Morrison, please. Bernard Morrison, please stand up. Please stand up, Bernard. Na Mheshimiwa Rais, hao kwa uchache ndio wachezaji wetu ambao tulikuwa nao ambao wameweza kuipigania klabu ya Young Africans na kufika hapo. Kwa kipekee kabisa Mheshimiwa Rais, hawa ndio wapambanaji wetu, lakini bila kusahau siku ya tarehe 9 Mheshimiwa Rais, tutakuwa katika jiji la Mbeya na panapo majaliwa Young Africans inakwenda kutawazwa kwa mabingwa wa 29. Mabingwa wa NBC Premier League kwa mara ya 29, rekodi ambayo haijafikiwa na klabu yoyote. Na katika uongozi wako Mheshimiwa Rais, tutaendelea kuongeza haya makombe mpaka hapo tutakaposema sasa anatosha. Tumshukuru sana Mheshimiwa Karia kwa jitihada anazofanya za kutuletea wadhamini, na NBC wanafanya vizuri sana katika udhamini huu.
Lakini NBC wamekuwa ni chapa ya Young Africans. Toka NBC walipoanza kudhamini ligi kuu, Young Africans ndio club pekee iliyopokea ubingwa kupitia NBC. Tuwapige makofi NBC. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa hiki ambacho umetutendea. Ni kikubwa sana kwetu na tunakupa neno ambalo leo nitalitamka hapa ya kwamba sisi viongozi pamoja na wachezaji na management nzima ya klabu ya Young Africans itakwenda kufanya kila jambo kuhakikisha Young Africans inakuwa klabu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika katika ardhi ya Tanzania. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, wanasema kukutana na Mheshimiwa Rais amalize ya kwako. Hapa limezungumzwa jambo la muhimu sana ambalo ni jukumu la kitaifa. Nchi yetu imefanya bid ya kupata nafasi ya kuhost AFCON 2027. Mheshimiwa Rais, nasi kama klabu ya Young Africans tunataka kuwa sehemu ya msaada katika jambo hilo. Tunayo ardhi yetu katika eneo la Jangwani, eneo ambalo lina historia kubwa sana ya klabu hii. Wazee wetu kina Mzee Karume walishiriki katika kununua ardhi na kujenga jengo lile, rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia uwanja ambao ulijengwa pembeni unamhusisha pia rais wa kwanza wa Zambia, Kenneth Kaunda. Mheshimiwa Rais, sisi vijana wadogo ambao tumepewa mamlaka ya kuendesha klabu hii tunataka tuenzi historia ya viongozi hao kwa kujenga uwanja wa kisasa kwenye eneo la Jangwani. Tumefanya feasibility study na kuona eneo letu linafaa kujenga uwanja, lakini Mheshimiwa Rais, kuna mapungufu ya ardhi na eneo lile kuna ardhi ambayo haijapangiwa matumizi na serikali. Eneo lile tukiongezewa, tutaweza kujenga the state of the art stadium katika eneo la Jangwani. Ombi letu Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa heshima na taadhima tufanyiwe consideration ya ongezeko la ardhi katika eneo lile ili kuweza kujenga uwanja wa kisasa na tuwe sehemu ya kuchochea AFCON kufanyika Tanzania 2027. Mwisho nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii. Sisi Young Africans na wapenda michezo tunakuombea kila la kheri katika uongozi wako. Mungu akupe busara, Mungu akupe afya, Mungu akupe umri mrefu, uendelee kuwahudumia Watanzania na uendelee kuwahudumia wanamichezo. Asante sana, tunakushukuru sana.